لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Bismillahi rahmani rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu ambacho kimekuwa kikikueleza asrari alquran wa asmaillahi alhusna, siri mbalimbali za Quran na siri ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika siku ya leo tutaishi katika aya namba 4 katika surati al-Fatiha, pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotueleza katika hii aya baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin. Sadaqallahu alazim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Maliki yaumiddin, mmiliki wa siku ya malipo. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mmiliki wa siku ya malipo. Walillahi alhamdu. Hii aya ina maneno takriban matatu na ina herufi 11. Neno la kwanza Malik, neno la pili yaumi, neno la tatu ad-din. Haya maneno yaliyo katika hii aya Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungua kwa harfu mim na amefunga kwa harfu nun. Malik yaumiddin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mmiliki wa siku ya malipo, siku ya Kiyama. Tumekuwa na darsa ambazo tumeeleza huko nyuma namna ya kusoma aya moja katika miongoni mwa aya za Qur'an, haswa katika surati al-Fatiha. Na sasa tuko katika aya namba 4, Maliki yaumiddin, mmiliki wa siku ya malipo. Imma hii aya miongoni mwa siri iliyojificha ni kuchukua idadi ya 241. Utakapoisoma kwa idadi ya 241, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa asrari zilizojificha katika hii aya. Falillahi alhamdu. Na katika darsa yetu ya leo tutaeleza faida mbili. Faida ya kwanza, kwa mtu ambaye ana jambo lake akataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsimamie kwa jambo hilo, aisome hii aya mara 241. Lakini vile vile kwa yule ambaye anahitajia cheo, anahitajia nafasi, anahitajia fursa, aisome aya hii mara 241. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuweka pale unapopataka, atakunyanyua pale unapopakusudia, kwa siri ya aya hii Maliki yaumiddin, mmiliki wa siku ya malipo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ikiwa hujapata fursa ya kuisoma Qur'ani yote, basi uchukue fursa hii ya kusoma sehemu ndogo ya aya, kwani sio aya tu, bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema miongoni mwa faida za Qur'an, man qaraa harfan min kitabillahi falahu hasana, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana malipo ya wema atakayolipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa mja wake kwa harfu moja kuisoma, sikwambii ikiwa ataisoma aya iliyokamilika, bila shaka malipo makubwa atakayoyapata, lakini mambo makubwa atakayoyaona, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfikisha katika kusudio lake. Kwa hivyo ikiwa mmoja wetu Jambo lake anataka Mwenyezi Mungu alisimamie, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitawale. Lakini ikiwa mmoja wetu ana jambo analihitajia katika cheo, analihitajia katika fursa, namna gani atalifikia kulipata? Asome aya hii, Maliki Yaumiddin. Allahu Akbar, mmiliki wa siku ya malipo. Na kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika surati Al-Infitar, sura ya 82 aya ya 17, ya 18 na ya 19, anaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema wama adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah. Barakallahu alazim. Wama adraka ma yawmuddin, na kitu gani kitakachokujulisha hiyo siku ya malipo? Thumma ma adraka ma yawmuddin, kisha ni kitu gani kitakachokujulisha kuwa hiyo ndiyo siku ya malipo? Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ndiyo siku ambayo nafsi haitoweza kumiliki nafsi nyingine kwa chochote. Wal amru yawmaidhin lillah, na amri itakuwa ni ya kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye atakalolitaka linakuwa na asilolitaka haliwi. Kwa ikiwa mja atatenga muda, atakaa kitako kwa ajili ya kuisoma hii aya, Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, akawa anataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsimamie jambo lake hilo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsimamia jambo lake hilo. Lakini ikiwa mja akawa amekusudia kupata nafasi, kupata cheo, kadhalika aisome hii aya mara 241, siri kubwa itapatikana katika namna ya kuisoma kwake kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atafikia mafanikio anayoyakusudia. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukisoma katika yale majina yake 99, jina la 4 Allah Subhanahu wa Ta'ala amedhihirisha jina lifuatalo. Ukisoma Allahu Rahmanur Rahimul Malik, Al-Malik ni jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kalitaja pia katika surati Al-Hashr, wallahu alladhi la ilaha illa hu Al-Malikul Quddus Salam. Ameanza na Al-Malik. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mfalme wa wafalme wote, kama alivyotaja katika surati Al-Imran sura ya 3 aya 25, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Sadaqallahu alazim. Katika hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha yeye ndiye mfalme wa wafalme, na habari ya ufalme anaitoa yeye, daraja, cheo, kunyanyuliwa na kushushwa, yote haya anayafanya yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, na ndiyo maana siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauliza suali, limanil mulku al-yawm, mfalme ni nani leo? Anauliza kwa sababu siku ile ya malipo hakutatakiwa kusimama yeyote zaidi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hautotambulika ufalme wowote.
hata ule wa kibinadamu ambao watu walijipatia na waliishi kifalme, ile siku ya malipo hakutakuwa na mfalme zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atauliza, aina abnaul muluk, wako wapi leo watoto wa wafalme? Hakuna majibu ya kutoka. Atauliza, wa aina alladhina kanu yaakuluna rizqi wa yaabuduna ghairi, na wako wapi wale ambao walikuwa wakipata riziki yangu duniani na wakiabudu wasiyekuwa mie? Majibu atatoa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu alwahidul qahhar, Mwenyezi Mungu ni mmoja mwenye kuteza nguvu. Kwa hivyo ndugu yangu katika iman, aya hii ambayo tunaisoma leo, Maliki Yaumiddin, mmiliki wa siku ya malipo, isome katika utaratibu ufuatao. Baada ya kuchukua udhu na kuelekea kibla, muda wa kusoma ni wakati wowote, lakini afdhalul waqti baada salatu alfajri. Kimaliza baada salatu alfajri, kaa kitako, fanya istighfari mara 100, atahlili mara 100, as-salatu ala nabi mara 100, kisha kisome kipande cha aya katika surati al-Fatiha. Na kama ilivyo ada, utaanza kuanzia mwanzo mwa aya, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, maliki yaumiddin. Utaisoma katika namna hiyo. Lakini katika namna ya usomaji tumesema idadi ni 241. Ukishasoma ile ya kwanza Maliki yaumiddin, ukimaliza utasoma tena 40, Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin. Zikitimia 40 unasoma hii dua, Allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Unasoma namna hiyo. Ukimaliza utasoma zile 200, na hizi 200 katika kila 100 utasoma hii dua mara tatu. Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Mara tatu. Baada ya hapo utaifunga dua yako kama ilivyokuwa ada, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo lako hilo utakaloninuia Mwenyezi Mungu akusimamie. Hata kama kutakuwa na mchawi, mchawi huyo atashindwa. Hata kama kutakuwa mtu ana nguvu ya mamlaka, nguvu ya cheo, nguvu ya silaha, nguvu yoyote, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusimamia katika jambo hilo na utafanikisha kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kama utakuwa unahitajia nafasi, kuna kitu unachokihitajia unakipigania ukipate, unahitajia kupata cheo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusimamia, atakujalia kitu hicho unachokitafuta utakipata. Ima dua hii husomwa kwa muda wa siku 7, wakati wowote utakaokusudia kusoma, ahlan wa sahla, lakini wakati bora baada salatul fajri. Na inapendeza dua hii kuisoma wakati wowote kama tulivyoelekeza, lakini wakati bora ni baada salatu alfajiri. Ukimaliza tu utaanza kuisoma, na idadi ya kusoma utasoma kwa muda wa siku 7. Siku ya kuanza ni siku yoyote utakayojaliwa, imma siku ya Jumatatu au siku ya Alhamis. Na sababu ya kuanza Jumatatu au Alhamis nadhani unazifahamu, ni siku ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akizitumia kwa ajili ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada mbalimbali ikiwemo ibada ya kufunga ili kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ili kuwa karibu na Allah, ianze dua yako yaumul ithnain au yaumul khamis. Wallahu a'lam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi ya hayo. Insha Allah Ta'ala, hapa tulipofikia ni kuombe ndugu yangu mtazamaji ushiriki pamoja nami katika kuifanyia kazi aya hii Maliki Yaumiddin, na Mwenyezi Mungu atufikishe katika makusudio yetu. Na nikuombe usiache kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuyapata mengi, lakini pia kuingia katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na kuingia katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na kuingia katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafa'ilihi, yule ambaye mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyefanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
La hawla wala quwwata illa billahi wa ya ni'mal maula.